Saidianeni hapo kuanzia Ukunda mpaka Mandera pande ya huku. Tafuteni haya, Yesu aliingia kwenye jengo linaloitwa kanisa, mnipe kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tafuteni. So, mnipatia Yesu aliingia kanisani siku moja tu. Kama hakuna ya kuingia, basi tusaidieni, angalau alichungulia dirisha la kanisa akawaambia mjambo huko ndani. Kama ya kuingia hamna, ya kuchungulia pia hakuna.
Sikiza kweli kidogo.
Umeipata eh? Kwanza Biblia unaiamini?
Sikiza.
Hiyo iko sawa eh?
2 Timothy 3:16 inasema kila andiko ambalo limepumuliziwa roho ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuturekebisha, ili mtu wa Mungu awe amekamilika kwa tendo lililo njema.
Sasa Hilo andiko linasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu. Haijasema kila andiko hapo lina pumzi ya Mungu. Kila andiko lenye, ina maana kuna mengine hayana pumzi za Mungu.
Kama Qur'ani.
Mfano wapi? Mfano Turudi kwenye wapi?
Turudi kwenye hoja.
Yesu alienda kanisani.
Turudi kwenye hoja. Na uniongoje nikusomee.
Mimi Muislamu naenda msikitini, si ndio? Mimi sinaenda msikitini. Unajua nilitoa kwa nani hiyo? Luka 4:16 kwa Yesu, msomee.
Subiri.
Ngoja nikusomee yangu alafu usome. Luka 4:16. Mimi nimetoa wapi kwenda msikitini? Kwa Yesu.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa.
Naam.
Na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Naam. Naam. Bas, kwa hiyo Yesu alikuwa anaenda kwenye sinagogi. Tafsiri ya Biblia nyuma inasema sinagogi ni msikiti waliojenga Wayahudi. Kwa hiyo Yesu alikuwa Myahudi, akawa anaenda msikitini na Wayahudi wenzake. Mimi naenda msikitini kwa sababu Yesu aliingia. Wewe ya kanisani iko, maana siku hizi muna rege nyingi. Ewe Yesu nakupenda kwa maana niko hapa leo, kanisa limefurika machali na madai. Mungu Baba angalia. Huu, kama napenda roho sema yeah, yeah. Na kama napenda Yesu sema ya, ya.
Sikiza.